Leo tena karibu Rungwe FM Radio 102.5. Mungu awabariki sana wasikilizaji ambao mnasikiliza mahubiri haya. Mungu awabariki sana ndugu zangu, rafiki zangu, popote ambapo neno hili linawafikia. Mungu awabariki. Ni kwa ajili yako neno hili, ni kwa ajili yako, si kwa mtu mwingine. Barikiwa sana, barikiwa sana ambaye wametoa mchango wako ukaturushia sadaka, ukampa Mungu sadaka yako ili mamilioni yasikie injili hii. Mungu akubariki sana, baraka isikupungukie. Mungu akuzidishie pale ambapo ulitoa sadaka hii katika jina la Yesu. Pia karibu sana Isaya Kapagi TV, wote ambao mnafuatilia, Mungu awabariki. Nafurahi sana wale ambao mnaendelea kushare na wengine, tuendelee kufanya hivyo. Yesu atakulipa ilo bando lako katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana wale wote ambao tunatoa sadaka zetu hapa kanisani. Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke katika ufalme wake. Tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia mioyo. Moja kwa moja somo letu la leo, NJOONI TUINGIE NDANI YA SAFINA YA NUHU. Njooni tuingie ndani ya safina ya Nuhu, ndilo somo letu la leo. Mungu akamwambia Nuhu, mtumishi wa wakati ule, kama tulivyo sisi nasi ni akina Nuhu wengine. Sasa alipokuwepo Nuhu wakati ule, Mungu akamwambia Nuhu mtumishi wake. Angalia katika Mwanzo maneno aliyomwambia Nuhu. Mungu akamwambia Nuhu, angalia katika Mwanzo mlango ule wa 6 mstari wa 13 mpaka 14. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yamerudiwa kwetu sisi. Petro anatuambia sisi watu wa kizazi hiki katika waraka wa kwanza wa Petro. Angalia waraka wa kwanza wa Petro. Petro anatuambia maneno haya. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 4, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Ndiyo mambo yote manake pesa, biashara, kazi, ndoa, kila kitu. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu pendano husitiri wingi wa dhambi. Petro anatuambia sisi kama wenzetu walivyoambiwa na Nuhu. Petro kwa Roho Mtakatifu anatuambia sisi tukeshe, tuwe na bidii katika kupenda, katika kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Ndugu zangu, sisi kizazi hiki tulicho nacho, mwisho unakuja haraka. Na Petro amesema tujiweke tayari. Tujiweke tayari, tujiweke tayari katika kupendana, tupendane. Kuna chuki iliyo kubwa sana sasa hivi kwa watu ambao Wakristo, watu hawaongei, Mkristo na Mkristo mwenzake hawaongei. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi ametia roho ya chuki kuhakikisha watu wa Mungu tusiende mbinguni. Ndio maana Mtume Petro anasema tukifanya bidii katika kupendana. Watu wa wakati wa Nuhu, watu wa wakati wa Nuhu walikuwaje wale watu? Watu wa wakati wa Nuhu. Kwa nini anasema kulikuwa na dhuluma? Walikuwa na dhulumiana. Kuna dhuluma zaidi ya hii unaifahamu, utaiona baadaye kidogo, utaiona dhuluma inayozungumza. Watu walikuwa na dhulumiana, walikuwa na dhulumiana kitu gani? Twende tuangalie mbele kidogo. Tuende katika Mwanzo, tuende katika Mwanzo tusome tena Mwanzo mlango ule wa 6, tuanzie sasa mstari ule wa kwanza. Mwanzo mlango ule wa 6, tuanzie mstari ule wa kwanza tuone hizo dhuluma zilikuwaje. Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, tuone dhuluma zilikuwaje. Mwanzo 6:1 mpaka 8. Ikawa wanadamu, naomba wote tuseme, hata wewe msikilizaji, ikawa wanadamu. Hatujaongea bado, sema kwa sauti. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Tuseme wote tena, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu, dunia ikahuzunika, dunia akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Mungu atusaidie. Mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sema kwa sauti kwa sababu hapa kuna fumbo ambalo wengi linatusumbua. Anaposema wanadamu walikuwa wanadhulumiana, ile maana yake nini? Ndugu zangu wapendwa, hapa kuna jambo limefichika. Wakati ule wa Nuhu, wanadamu walikuwa wanadhulumiana, wanadhulumiwa. Wanadamu walikuwa wanadhulumiwa, walikuwa wanadhulumiwa. Wanadamu walikuwa wanadhulumiwa kivipi? Hivi hapa. Ikawa mstari wa kwanza, wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Hawa wanadamu hawa ni watoto wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzao wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mlango wa mstari wa pili anasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachagua. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mstari wa pili, naomba wamama muangalie madhabahuni, acheni mambo ya ajabu. Anasema mstari wa pili, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu. Haleluya. Tumeona kuna wana wa wanadamu afu kuna wana wa Mungu. Dhuluma hiyo inayotokea hapa ni hii hapa. Hapa kuna wana wa Adamu ambao ni binadamu kama mimi na wewe. Wana wa Mungu wanaozungumzwa hapa ni mapepo, ni malaika waliomuasi Mungu. Hawa mapepo waliomuasi Mungu walikuwa wanaenda kulala na mabinti wanadamu waliotokana na Adamu. Ndiyo dhuluma hiyo, ndiyo dhuluma hiyo. Sasa ili unielewe ni kitu gani kinaongelewa, angalia Mwanzo 6 mstari ule wa kwanza. Tumeanza na wanadamu, twende haraka, twende tusome Biblia zetu, tuangalie haraka kwenye Biblia zetu. Angalia katika Yuda, hiyo ndio reference yake, ili ujue wana wa Mungu ni kitu gani na ili ujue wanadamu ni kitu gani. Hiyo ndio reference yake ya Mwanzo 6. Angalia Yuda 1 mstari ule wa 6 na wa 7. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakaiacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Umeona sasa, kwa hawa wana wa Mungu, hata sasa mapepo yote walikuwa ni wana wa Mungu, ila waliasi. Sasa hawa nao ni mapepo walioasi, waliomwasi Mungu. Sasa walipowekwa huku duniani, hawa mapepo wanaitwa ni wana wa Mungu. Walienda kulala, walianza kipindi kile cha Nuhu, walikuwa wanalala, na mabinti na wanawake wa kawaida. Haya ni mapepo. Labda nitoe mfano wa haraka haraka kabla sijaenda mbali, kwani leo hujasikia? Kuna mtu akilala usiku anaota ndoto ananyonyesha mtoto. Sasa anaota ndoto usiku anafunga ndoa na mtu baharini. Kwani hujasikia? Mtu anakuambia usiku nimelala na mtu. Mwambie mwenzako usilale usingizi, sikiliza gospel. Amina. Kwani hujasikia mtu anakuambia usiku nikilala naota ndoto nanyonyesha mtoto? Sasa analala na nani? Hajaolewa huyo mtu, analala na mapepo. Na kuna watu wengi duniani leo wana watoto wa kipepo katika ulimwengu wa roho. Sasa kule mwanzo wakati wa Nuhu, haya mapepo yalikuwa dhahiri, yalikuwa yanaonekana waziwazi, alafu yalikuwa yanalala na binti za wanadamu. Yalipolala na binti za wanadamu, angalia mstari wa 4. Kuna mtu ananisikiliza hapo? Kuna mtu ananielewa hapo? Mstari wa 4, nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Mungu, ningesema hawa malaika waliotoka mbinguni, walioasi, walipolala na wanadamu ilikuwa ni dhuluma. Sikiliza, naomba niangalie. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu asili yetu, asili ya Adamu na Eva, DNA yetu inasoma ni DNA ya Mungu. Haleluya! Ni vina saba vya Mungu. Come on. Ndio maana mtu ambaye umeokoka lazima ujijue, lazima ujijue. Unapookolewa na kutubu dhambi zako, unapewa DNA ya Mungu, vina saba vya Mungu, yani ile sura na tabia, ule uungu unakuja ndani yako wewe unayeliitia jina la Yesu. Sasa hawa wana wa Mungu ambao ni mapepo tumewaona mstari ule wa 4, hawa walipozaa na wanadamu wakazaa yale majitu marefu, yale majitu ambayo yalikuwa yanapigana vita, ambayo yalikuwa na nguvu, akina Goliathi, wana wa Anaki. Haya majitu marefu yalitokana sasa na hii mbegu ambayo sio DNA yetu, ni mapepo, ni roho chafu, ni roho ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo yapo, sema amina. Ndio watengenezaji wakuu wa silaha duniani. Haya majitu ndiyo matengenezaji makubwa ya silaha duniani, na ndiyo yanayopenda kupigana vita. Haya majitu yana silaha nyingi, lakini yanapenda vita sana, na wana maarifa ya kishetani yasiyokuwa kawaida. Hawa ambao hawana DNA yetu sisi wanadamu, sisi wana wa Mungu, na ndiyo yanayoendeleza uchawi. Watoto wetu mtusikilize, vijana mtusikilize, sikiliza somo hili, ni dawa kwako. Haya majitu ndio yanaendeleza uchawi hata sasa. Lengo lao ni kwamba Mungu, Adamu na Eva walipofanya dhambi, akasema uzao wa mwanamke utamponda kichwa Ibilisi. Kwa hiyo haya majitu yanakuja kuharibu asionekane mzaliwa atakayezaliwa ana DNA ya Mungu aje kuokoa wanadamu. Yakasahau kwamba hatatoka katika dunia hii. Akashuka Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwenye DNA ya Mungu mbinguni, akashuka duniani, akazaliwa pasipo mbegu ya Adamu. Haleluya, tumeokoka. Tupo ambao tumesimama mpaka leo, hatuna DNA ya mapepo wala majini wala mashetani, tuna DNA ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mtu aliyeokoka au Mkristo yeyote yuko na DNA ya Mungu. Angalia waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 22 mpaka 23. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza 22 mpaka mstari wa 23. Mkiishi Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo. Kumbe kuna mbegu inayoharibika. Haleluya! Bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, hawa majitu, vijana nisikilize, mabinti nisikilize, warokole nisikilize, hawa mapepo, hawa majitu tunayo mpaka leo hii. Nimekwambia pale zamani ndio yale wana wa Anaki, tutayaona baadaye, ndio wale Wafilisti, Mfilisi wa Gathi. Unaona haya majitu sasa ndio hayo nimeyazungumzia. Sasa hizo roho tunazo mpaka leo, hizo roho wana wa Anaki tunazo mpaka leo. Haya majitu ambayo hayana DNA yetu ya kibinadamu, hayana vina saba, yapo mpaka leo, tunayo mitaani, yako majitu haya, haya maviumbe yapo, wana wa Anaki, wa Nefili ni watu, lakini hawa hawana vina saba vya Mungu, ni mbegu chafu toka kwa shetani. Sema amina. Wengine ni mitume, wengine wanaitwa ni mtume, lakini wewe ukimuona ni binadamu. Sema haleluya. Ukimuona unasema ni binadamu. Akilitaja jina la Yesu unasema ni binadamu. Akisema Bwana asifiwe, anasoma maandiko, unasema huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe hili halina DNA ya kimungu, lina mbegu ya kuzimu, lina mbegu ya kishetani. Huenda mama mtu alipochukua mimba alilala na ni mwanamume lenye roho hiyo, lenye roho wa Anaki hilo, bila kujua, akalala nao, akamzaa huyu. Alipomzaa huyu, anasimama leo anasema mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni nabii, lakini hana upendo hata punje ya kuhakikisha roho ya mtu huyu inaenda mbinguni. Lakini huyu mtume na nabii hana huruma yoyote na pesa ya mtu, hata kama ni masikini kiasi gani, anamwambia jimalize, jimalize, toa kile ulicho nacho. Anajinufaisha naye yeye, anajitajirisha yeye na majumba ya kifahari kana kwamba hatakufa. Anajinufaisha yeye na magari maviete, anajinufaisha yeye na vitu vya thamani. Unajiuliza, huyu mtu amezaliwa kutoka wapi? Huyu mtu ni kiumbe gani? Ametoka wapi? Hana utu. Ndugu zangu, manefili, majitu, hawa watu tunao mitaani, huwezi kumjua, labda uwe na roho wa Mungu. Hawana upendo hata robo, hawana huruma hata robo, wanapenda pesa kuliko kitu chochote. Wako tayari kutoa kafara roho za watu. Majitu haya, manefili haya, majitu ambayo hayana DNA ya Mungu, yako tayari kutoa kafara za washirika wafe, yeye apate fedha, yeye apate pesa, yeye awe tajiri, yeye afanikiwe. Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Haya majitu umeyaona kitabu cha Mwanzo. Majitu haya yana pesa kuliko, ndiyo, yana pesa kuliko. Naongea na wewe unayenisikiliza. Kuna watu ambao yani yeye kila kitu ni pesa. Mimi nataka pesa. Wokovu, mimi nataka pesa. Ibadani, mimi nataka pesa. Naenda kutafuta pesa. Sasa hivi mtazipata hizo pesa. Kama humtaki Mungu, unataka pesa, utazipata. Majitu haya, manefili haya yako mtaani, tunayo, yanazunguka, lakini ni wana wa Anaki. Yana pesa za kutosha, pesa zote zimejaa kwao, wamerundika mapesa ya kutosha, lakini ni wana wa Anaki, na wanaipotosha dunia kwa kutumia hizo pesa, lakini ni majitu makorofi kweli kweli, yanapenda vita, yanapenda ugomvi, Yanapenda kupigana vita, yanakwenda kugombana. Na ndiyo haya nikwambie kwa taarifa kwa kama hujajua, ndiyo yatakayokusanyika oyoyo siku hizi za mwisho tunazokwenda kuziangalia ili kwenda kupigana na Israeli. Lakini Yesu Kristo atakuja kupigana ile vita, atakuja kuinyamazisha ile vita. Vita gani? Vita kati ya Israeli na haya majitu, haya manefili, haya maogu haya, haya maanaki haya. Bwana tusaidie, usijiachie achie tu kwa kila mtu. Angalia ni nani huyu ambaye unashirikiana naye. Angalia kwenye biashara, ni nani huyu unashirikiana naye. Angalia kwenye biashara, unafanya biashara, unashanga biashara yako haitoki vizuri, lakini nefili hili, wana wa Anaki hawa, lenyewe biashara yake inatoka, biashara yake inatoka. Ukilidadisi linakwambia twende kwa mtaalamu, tafuta 500,000 twende kwa mtaalamu, ujue mwana wa Anaki huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hawana vina saba vya Mungu. Sasa nisikilize ndugu zangu, watu wa Mungu, michanganyiko hii sasa, naongea na mabinti, naongea na vijana, naongea na wazee. Sikiliza, inakuwa kuwaje kijana anaenda kujibadilisha? Ni kijana wa kiume, anaenda kwa madaktari, anamwambia daktari, hebu ondoa hizi sehemu zangu za siri, badilisha ziwe sehemu za mwanamke. Hebu fikiria kiakili, huyo ni mwanadamu kweli? Huyu hana DNA ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapo kwa jina la Yesu? Nasema hivi hivi, kwa akili yako ya kibinadamu, wewe tangu umezaliwa mpaka tumekuwa watu wazima, umewahi kumuona nani ambaye anachukua kinyesi anaanza kukichezea kinyesi, anakichezea kinyesi, anakichezea kinyesi, anasema hii ni starehe? Umewahi kuona inaingia akilini? Hawa ni wana wa Anaki hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia sema amina kwa jina la Yesu atakuzubaa. Haiwezekani mtu anakwambia nyama ya bata, anapenda kinyesi. Naongea kitu kitu uzima, anapenda kinyesi. Oyo, naongea vitu ambavyo vipo. Nilikuwa naongea na mtu jana, ananiambia ngoja nikwambie, hapa mtaani hapa hapa kuna baa moja kubwa sana. Anasema hiyo baa usiku wa manane ukienda hapo, anasema mimi nafanyaga kazi ya ulinzi hapo. Ehe. Anasema sasa hivi wanawake wako pale ndani kwenye starehe wanacheza uchi wa kuzaliwa. Kwa hiyo wanainua makalio nyuma na hivyo, kuna nyimbo zinaimba siku hizo wanakwambia kama hata ukuta. Kwa hiyo wanacheza hivi. Vitu hivi vyote ni vya wana wa Anaki. Bwana Yesu asifiwe. Fungua masikio yako unielewe. Sio nacheza cheza tu singeli kama chini, kama chini mpaka mnaleta kanisani. Nyingi zimetoka kwa wana wa Anaki. Kwa hiyo huyu mtu anasema wanacheza, wanainua makalio yao, wako uchi wa mnyama. Kitu gani kinachoendelea hapo? Manake ni uchafu ndio unaendelea, usodoma ndio unaoendelea. Ndugu zangu wapendwa, wanacheza music lakini wamekaa uchi. Hicho ni kizazi cha mapepo, hicho ni kizazi cha shetani. Hawa ni wana wa Anaki, ndio wameiletea dunia uchafu, na dunia inaenda kuteketezwa kwa moto. Dunia inakwenda kupigwa, dunia inakwenda kuangamizwa kama ilivyoangamizwa dunia ya wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa. Ndugu zangu, yanayotendeka wakati huu yamepitiliza kuliko ya wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, Biblia inasema vijana wazee kwa waume walikuwa wanatamaniana, Mwanzo 19:4 mpaka 5. Vijana kwa wazee walikuwa wanatamaniana, walikuwa wanatamani kufanya uchafu huo, kuchezea kinyesi hivyo. Sasa sikusikia kwamba wakati ule walikuwa na rawiti mpaka mtoto, sikusikia wakati wa Sodoma na Gomora. Lakini wakati tulionao, nilikuwa nasikiliza Arusha juzi, watu wanaleta kero zao kwa mkuu wao wa mkoa. Huyu dada mmoja amekuja anasema, mkuu wa mkoa sikiliza, yamekuja majitu mazima, yamembaka mtoto wangu wa miaka 3, yamemharibu, anatoka damu masaa yote na kinyesi kinatoka. Sasa sikiliza, hiyo ni akili gani wewe Umezaa, una mtoto, rasha sakarapo rikesetandoroboboseka. Hiyo ni roho ya namna gani? Wanadamu nisikilizeni, hiyo sio roho ya kibinadamu. Lijitu lijibaba linakwenda kukamata mtoto wa miaka 3, ana kitu gani kilichoko ndani yake? Na linamrawiti mtoto mpaka anajinyea mwenyewe, mtoto anatoka damu na hatibiki. Hiyo sio roho ya kibinadamu, hiyo ni roho ya wana wa Anaki. Tunao mitaani huku tunaopita, tunayo majitu yanaitwa maana ya Wanaki, hayana Mungu hata kidogo, yanatupinga kila tunapohubiri kweli, hayapendi Mungu hata kidogo. Mengine ni machawi kweli kweli, tukihubiri Injili yanaroga, na mengine yapo kanisani kujaribu kuroga kazi ya Mungu, lakini ni wana wa Anaki. Anakuja Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anakuja kuwapiga muda mfupi ujao. Sodoma na Gomora walipokuwa wanafanya vitendo hivyo, Mungu aliwashushia moto na kiberiti. Wana wa Anaki, nisikilize, nawaambia, mnanisikiliza pale mlipo, wana wa Anaki ambao hamna DNA ya kimungu, Mungu anakuja kuwateketeza, Mungu anakuja kuangamiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vijana wangu, mabinti zangu, kaka zangu, dada zangu, unachukua simu yako kubwa. Hizi simu lengo la kutengeneza si kwa nia njema sana. Lengo la kutengeneza simu ni kwa ajili ya kipindi kanisa limenyakuliwa, watakapokuwa wanawatesa na kuwachinja, mpinga Kristo anawachinja watu ambao wanakataa kuchukua namba 666. Sasa simu ni rahisi kupiga picha na kuirusha mtandaoni, alafu wale warokole walioachwa wakati wa unyakuo waone hizo picha kwenye simu, alafu waogope wamkane Yesu. Kama hutanyakuliwa usimkane Yesu, acha wakuue, tuonane mbinguni kwa jina la Bwana. Tuonane mbinguni kwa jina la Bwana. Nilikuwa nakuja hapa nasema hivi, nyie vijana ambao mna simu kubwa, nisikilize. Mungu anakuona, Mungu anakupenda, ndio maana amelituma neno hili. Jaribu kufikiri usiku ukiwa umejificha peke yako, unachukua ile simu likubwa, halafu unaangalia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana aibu, ana star, ana heshima. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke aliyefundwa hawezi kuvua nguo zake kijana akainamisha makalio yake kila mtu amuone. Hakuna kijana wa namna hiyo. Nisikilize, hakuna binti au mwanamke aliyezaliwa na mwanamke mwenye DNA ya kimungu akavua nguo zake hadharani, uchi wake wote, akawaachia watu wapige picha wausambaze duniani. Hapana, huyo ni mwana wa Anaki. Huenda mama huyo alizaa na lijitu. Si unajua wanawake mna siri zenu, unalala na fulani na una mume wako hapa kwenye ndoa yako, hujui huyu kwa sababu ana pesa, kumbe ni mwana wa Anaki, kumbe ni wana majitu, mashetani. Alipolala na lile mwanamume hilo lijitu linefiri, sasa akaendelea na mume wake akazaa watoto wengine. Ile tabia imekuja kwenye familia, ile tabia imeendelea kwenye familia, maana uliyakaribisha. Nasema hivi, hakuna mwanadamu mwanamke mwenye akili timamu ambaye ataufunua uchi wake auanike kila mtu auone, isipokuwa ni wana wa Anaki. Sasa nyie watoto wetu, nyie vijana wetu, nyie akina baba, nisikilize. Unapoenda kuangalia picha hiyo na wewe unasema ni Mkristo, mwanamke amekaa uchi, amepinua makalio yake, mamikalio makubwa hivi, amepanua miguu yake, unaenda kuangalia ule utupu, unashangaa nini? Hiyo halina DNA za Mungu. Lingekuwa na DNA na vina saba vya Mungu, lingeona haya kufunua utupu wake kwa ulimwengu. Hana DNA za Mungu, ana DNA za Shetani ana DNA kutoka kwa shetani. Msiangalie hizo picha chafu, msiangalie hizo picha chafu. Hao ni wana wa haramu, ni masodoma waliolaaniwa na Mungu. Laposeketa, vua hiyo simu, weka pembeni hiyo simu, ikiwezekana tupa pembeni, inakupeleka motoni. Lengo la shetani, anataka kukusanya dunia na watu wote waende motoni. Hata watoto wa wachungaji amewakusanya, Wakristo amewakusanya, walokole amewakusanya kwa kupitia simu. Bora kuliko kwenda jehanamu ya moto. Chukua simu, weka pembeni. Chukua simu, tupa pembeni. Chukua simu ndogo, kaka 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 kaka, isikilize hiyo, itumie hiyo kuliko kwenda na wana wa Anaki. Na amenielewa maneno haya kwa jina la Bwana Yesu. Nasema hivi, nisikilizeni, nisikilize. Hizi ni siku za mwisho. Nachokihubiri leo sicho nilichokihubiri jana. Nachokihubiri leo sicho nilichokihubiri mwaka jana. Nina upako mwingine mpya tofauti kabisa. Ninamhubiri Yesu kwa sababu Yesu anarudi, anakuja kuchukua watoto wake. Huu ni wakati tuambiane ukweli. Majitu tunayo mitaani, wanaki tunao mitaani, manefi tunayo mitaani. Wanangu, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Usiangalie mapicha machafu hayo, usiangalie matendo machafu hayo. Usodoma. Bwana Yesu asifiwe. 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 Narudia tena, huko mitaani tunakoishi wana wa Anaki wapo. Huko mitaani tunakoishi Wanefili tunao, wako rundo, wako wengi. Ewe uliyeokoka, wewe unayejiita ni Mkristo, nisikilize ninaposema maneno hayo. Unasali Moraviani, ngoja nikwambie, huko Moraviani Biblia inaniambia Nuhu, huyu Nuhu alitoa wengine, alichukua wawili wawili, akawaleta wawili wawili, tembo wawili wawili wakaja kwenye safina ya Nuhu, nguruwe wawili wawili wakaja kwenye safina ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu atawatoa watu wake Moraviani, anaowataka atawapeleka katika madhabahu yake, wanyakuliwe waende mbinguni kwa jina la Yesu. Ataenda Lutherani, atawatafuta wawili wake, atawachukua waende mbinguni kwa jina la Bwana. Ataenda Sabato, atatafuta wawili wake, atawachukua waende mbinguni kwa jina la Yesu. Ataenda Roman Catholic, atachukua walio wake, atawapeleka mbinguni. Nani ananisikia maneno haya? Nani ananisikia maneno haya? Yesu anarudi. Acha niliambie dunia, acha niambie dunia ya kwamba tuna wanefili pale pale ulipo. Nisikilize nikwambie, wako majitu tunaishi nao, wako wana wa Anaki tunaishi nao. Ukiona mtaani kwako yuko mtu haelewi, haeleweki, mtaani kwako yuko mtu ana tabia za ajabu, anaipinga injili kikamilifu, ni mjeuri, ana pesa, anachezea pesa, anachukia mpaka watumishi wa Mungu, anatukana mpaka watumishi wa Mungu. Ujue kizazi hiki sio kizazi cha mwana Mungu aliye hai. Ujue kizazi hiki sio kizazi cha watu wanaoenda mbinguni. Nataka nikwambie Luka 17, Biblia inasema hivi, Luka 17, Luka 17, neno la Mungu linatuambia hivi, Luka 17 mstari ule wa 26 mpaka 30. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zile mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa. Naomba nirudie mstari 26. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, ghafla ikashuka ikawaangamiza wote. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu walikuwa wanadhulumiana, wanadamu walikuwa wanadhulumiana, wanadamu na wana wa Mungu. Ndiyo yanaendelea leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo yanayoendelea leo, ndugu zangu. Usiku wa manane kwenye makumbi ya starehe kuna uchafu usiokuwa kawaida, kuna usodoma usiokuwa kawaida. Ngoja niwaambie, sasa hivi ukimwona mtu anajenga nyumba ya kwanza imeisha, anajenga nyumba ya pili inaisha, nyumba ya tatu inaisha, kaa naye makini.
Ukimwona kijana na mahela hela tu ya ajabu ajabu mengi, dada huyu ana mahela hela ya ajabu tu mengi, uwe makini naye. Huyo ameshirikiana na wana wa Anaki, ameshirikiana na hawa wanaitwa wana wa Mungu. Nimekufundisha pale mwanzo, ndio wamempa pesa. Ndio maana shina moja la kupenda mabaya ni kupenda pesa. Nisikilize, wengi wamependa pesa wakajitenga na imani. Wengi kwa sababu ya kupenda pesa wamejichoma kwa maumivu makali. Hey! Haleluya! Msikilize huyu, tangu nimeokoka Mungu hajanipa pesa. Tangu nimeanza kuwa mchungaji sijapewa pesa. Mbona Mungu amempa yule mtume pesa? Mbona Mungu amempa yule mchungaji pesa? Unamjua yule mtume? Unamjua yule askofu? Unamjua yule nabii? Kwa nini unaigaiga? Ulizaliwa mwenyewe, utatoa hesabu zako mwenyewe. Ulizaliwa mwenyewe, goti lako litapigwa mbele za Mungu, wewe mwenyewe utatoa hesabu katika jina la Yesu. Wengi wamejitenga na imani kwa sababu ya pesa. Mama wachungaji wengi wameacha kazi ya Mungu, wameenda kutafuta pesa, wanakutana na wana wa Anaki. Ndio naambiwa mama mchungaji mmoja kaacha mume wake. Alipomwacha mume wake kaenda kuolewa na kofia na ugali kichwani. Alipoolewa na ugali kichwani, anaendelea huko na yeye amebadilisha na wokovu ameuacha. Hizi ni siku za mwisho. Mchungaji uliyefanyiwa kitendo hicho, piga moto mbele, piga moto mbele, Yesu anarudi. Naongea na mtu ambaye unasema pesa, pesa mbele, usiku na mchana, pesa, pesa, pesa. Mungu hajanipa pesa, mbona wengine wana pesa? Na ili hali unakula, ili hali unavaa, ili hali umepewa watoto na Mungu, ili hali unaishi nyumbani, ili hali una afya tele, lakini nasema Mungu hajanipa pesa, hajanibariki, siwezi kumtumikia huyu Mungu, siwezi kwenda kwenye kilio fulani kwa sababu mimi sina nguo, sina hiki. Nenda hivyo hivyo kama huna nguo. Lakini Biblia inaniambia kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Njooni tuingie ndani ya safina ya Nuhu. Haleluya, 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 haleluya. Safina, safina ni kitu gani? Safina inaitwa kitu cha wokovu. Safina ni kitu cha wokovu. Kivipi? Safina ni meli, ni mfano wa meli ambayo ilitengenezwa mfano wa meli ili mtu asizame ndani ya maji mengi. Kwa hiyo Mungu akasema tengeneza safina, usizame ndani ya maji mengi. Ufunuo Yohana 17:15, Ufunuo Yohana 17:15. Oh, yale maji uliyoyaona ni watu, ni mataifa ya watu. Kwa hiyo safina inayozungumzwa hapa manake ni kwamba ni chombo cha wokovu kitakachokufanya wewe ukae ndani ya hicho chombo, usizame katika matendo machafu ya hawa wana wa Anaki, katika matendo machafu ya hivi viumbe visivyo na Mungu ambavyo havina DNA ya Mungu. Pige makofi Bwana Yesu, haleluya. Pigie makofi Bwana Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safina, sikiliza kwa makini hapa point. Safina ilitengenezwa kwa kutumia mti wa mvinje. Ndio, mti wa mvinje una sifa. Mti wa mvinje una sifa kuu mbili. Sifa kuu mbili zishike kichwani. Mti wa mvinje uliotengeneza safina una sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ni mti mgumu sana. Mvinje ni mti mgumu sana, sio rahisi kugongwa na wadudu. Come on. Mvinje ni mti ambao haugongwi kirahisi na wadudu. Ni mti ambao ni mgumu sana. Mti mvinje ndio ambao ulitumika kutengenezea safina. Sifa ya pili, hauozi. Ndio maana nimekwambia chukua daftari yako. Ukisikia kipindi cha Isaya Kapagi, chukua daftari yako, andika. Hizi ndio material za kuandika, ukae nazo. Sifa ya pili, hauozi. Maji yanaozesha miti ya kila namna, lakini mti wa mvinje hauozeshwi na maji. Bwana Yesu asifiwe. Takwambia baadaye. Sasa twende polepole. Jina Nuhu manake nini? Jina Nuhu manake mfariji. Neno Nuhu maana yake mfariji. Mfariji.
Nuhu alishaenda, hayupo. Lakini mfariji tuliyebaki naye nyakati hizi za mwisho, mahali ambapo wana wa Mungu wanaitendesha dunia dhambi. Wakati huu ambapo dunia imechafuka na usodoma umejaa, watu wengi ushamba umetuzidi. Unalala ndani kwako, unaingia saa 2 mpaka asubuhi. Wewe ni Mkristo, unalala nyumbani kwako tangu saa 2 saa 3 mpaka asubuhi. Hujafahamu mambo yanayotendeka huko duniani usiku wa saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Huamini maneno haya, unasema mchungaji, siamini mpaka nione. Ukitaka mpaka uone, subiri kanisa linyakuliwe. Kanisa likinyakuliwa, naongea ukweli wazi wazi. Mambo haya ambaye yanafanyika siri, mpinga Kristo anawalazimisha watu wafanye kwa siri. Ujue utawala huo sasa, Yesu atakuwa ameondoka, neema itakuwa imeondoka, Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka. Kwa hiyo basi watu watakuwa wanafanya uchafu huo, watakuwa wanachezea kinyesi hivyo kila kona, kila upande, kila mahali. Sipendi wewe uwepo katika kundi la watu hao. Sipendi wewe uwepo katikati ya watu hao. Wewe uliyeokoka, wewe Mkristo unayenisikiliza, japo unaona maneno haya ni makali, ni mabaya, ni machungu, lakini sipendi. Mungu hapendi uwepo kipindi hicho. Kanisa likiondoka, mpinga Kristo ataiharibu dunia, atawalazimisha watu wapokee namba ya 666 kwa lazima. Sasa nisikilize, hao wana wa Anaki, nisikilize, hayo majitu sasa ndiyo yatakayotumika kama polisi. Come on, kuwalazimisha watu pokea namba 666, kwa sababu hayana DNA ya kimungu, hayana vinasaba vya kimungu, ni maroho katili yatakuwa yanawatafuta warokole wako wapi, ujifiche wapi yasikoweza kukuona. Nimekwambia yana akili zisizokuwa za kawaida, yana uwezo mkubwa sana haya majitu. Hiyo mbegu isiyo ya kimungu, hiyo mbegu iliyokuja kuleta dhuluma kwa watu wa Mungu, na ndiyo yanayosababisha watu waukatae wokovu. Mtu anaokoka anarudi nyuma, anaokoka anarudi nyuma. Kwa nini? Huenda huyo mtu anaongea ongea na hayo majitu, anakaakaa nayo kwenye mpira, anakaakaa nayo kwenye baa, anakaakaa nayo kucheza bao. Sasa yanamgiribu akili. Usiende kanisani, endelea kukaa nyumbani, usiende kanisani. Hiyo mwana wa Mungu anakuja, mwana wa Mungu anakuja. Ndugu zangu, ingia kwa mfariji mmoja, Yesu Kristo. Ingia kwa mfariji mmoja, neema inaondoka. Hii faraja unayoisikia haitakuwepo tena. Ngoja nikwambie, leo naona faraja. Kuna faraja unafarijiwa. Ukienda hospitalini, daktari akitaka kukupasua anakupiga sindano ya kuondoa maumivu. Wakati huo haitakuwepo, neema hiyo itakuwa haipo. Watu watakuwa wanachomwa tu, wanachomwa tu miili yao, wanachanwachanwa tu, kwa sababu mpinga Kristo ni roho ya kishetani, ni roho ya kichinja chinja, ni roho ya kiuaji. Njoo kwa mfariji Yesu leo. Naongea kama niko kichaa, mimi sio kichaa, nina akili zangu timamu na Yesu ameniokoa, alafu nimejaa Roho Mtakatifu. Ingia uwe mmoja wa kondoo, njoo kwa Yesu, ingia ndani ya safina, ndani ya safina, ingia ndani ya safina. Haleluya. Safina, nianze kwa kusema hivi, safina ni moyo wako. Yeyote anayemkubali Bwana Yesu kwamba Yesu Pilato akauliza, Pilato akawauliza wale Warumi, akawauliza na Waisraeli baadhi, akawauliza tumtoe nani, Yesu au Baraba? Watu wakapiga kelele wakasema, asulubiwe Yesu. Baraba mwizi, Baraba muuaji, aliyetakiwa akatolewa akasulubiwe, huyo atoke nje awe huru. Watu wengine wanasema sasa, mchungaji, kwa nini jamani walimtoa Baraba? Kwa nini wasingemtoa Baraba? Wangemuua Baraba alafu Yesu ndo angemwacha. Imekula kwako. Yesu asingekufa, na kwambia tusingeokoka leo, tusingekuwa watakatifu leo. Baraba aliyetolewa gerezani, weka jina lako, wewe ndiye Baraba, wewe ndiye unatoa mimba ovyo ovyo bila haya, bila aibu. Unaenda kwa madaktari unasema Nitoe mimba, unatolewa mimba. Wewe ni muuaji kama Baraba. Wewe ulitakiwa usulubiwe badala ya Yesu, lakini Yesu akasema hapana, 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 mtoeni huyo, mtoe mimba, mweke awe huru, mweke aokolewe, mwlete, mwache huko apokee DNA za kimbinguni, DNA aliyokuja nayo Adamu na Eva hapa duniani. Rupopo seketa akasema mtoeni Baraba. Yesu alikuja kukutoa wewe kama Baraba, wewe mwasherati, wewe mzinzi, wewe mchawi. Yesu alikuja kukutoa wewe badala ya Baraba. Hiyo wewe ndiyo Baraba, mwizi mkubwa wa zaka. Yesu alikuja kukutoa wewe, akamtoa Baraba akawa huru. Kama Yesu asingemtoa Baraba, asingesulubiwa Yesu. Hata mimi na wewe leo tusingekuwa na nafasi ya kwenda mbinguni. Ingia wewe kwenye safina ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ingia kwenye safina. Baraba ni wewe ambaye una matusi tangu asubuhi mpaka jioni, unatukana watoto uliowazaa, unagombana na ndugu zako, wewe msengenyaji. Yesu alikufa kwa ajili yako, alitolewa Baraba akasema nisulubisheni mimi, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio kwamba tumepona tu kwamba Baraba aliwekwa huru, lakini tunapona kifungo cha gereza la milele na milele, jehanamu ya moto. Ingia, ingia, ingia kwenye safina, ingia kwenye safina. Parapanda inakwenda kulia, ingia kwenye safina. Yesu anakuita. Ngoja nikwambie, niko naye ndani ya moyo wangu. Hawezi kutumia mawe wakati bado nipo, hawezi kutumia miti wakati bado watumishi wake tupo. Ingia ndani ya safina, anakuita rapopopopo seketa. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Hujawahi kusikia namna hii ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako ili wewe na mimi tupone, ili tutoke katika mauti ya milele na milele. Akafa badala yako, akafa badala yangu. Okoka wewe, unaangalia simu chafu usiku, unasema umeokoka mchungaji, umejaa kuangalia simu chafu za uchi, mwimbaji, mpiga kinanda, mpiga magita, unaangalia picha chafu za uchi. Jumapili unapiga kinanda, unapiga magita. Ingia ndani ya safina, Yesu anakuja kupiga parapanda. Parapanda inakwenda kulia, parapanda inakwenda kulia. Ingia, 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 ingia ndani ya safina. Naongea na wewe Mkristo, naongea na wewe Mkristo, unagombana na ndugu zako, wewe mchungaji unagombana na wachungaji wenzako. Wako wachungaji ambao husalimiani nao, huongei nao, eti unasema amechukua mshirika wangu. Huna mshirika mchungaji hata mmoja wewe. Washirika ni mali ya Yesu. Acha roho ya kinyongo, acha roho ya korosho. Washirika ni kondoo wa Yesu. Wewe umepewa kibarua cha kuangalia kondoo wa Yesu. Kama one hata kugombana na wachungaji wenzako, hata kugombana na wachungaji wenzako, Yesu anarudi. Hakuna mbingu ya watu ambao haongei na mwenzake, hakuna mbingu ya watu ambao haongei na mchungaji mwenzake. Rapapapako seketako shepeta lapopopo sekekandoropopopo saka lepe sekekandoropopo. Ingia ndani ya safina, Yesu anakwenda kupiga parapanda. Watakaoingia kwenye hiyo parapanda ni wale waliookoka kweli kweli, ambao damu yao haijatokana na kizazi cha Wanefili, haijatokana na kizazi cha kina Goliati. Wanaoingia mbinguni ni wale walio na damu ya mwanakondoo, waliooshwa kwa damu ya mwanakondoo. Hao ndio watakaoingia mbinguni, watakaoingia mbingu ile takatifu. Ile mbingu ni takatifu, wenye dhambi wote hawataingia, kinyonge chochote hakitaingia. Piga kelele leo, ingia ndani ya safina. Sogea kijana, sogea kijana hapa, ingia ndani ya safina. Ropo sakata. Naongea maneno haya kama ni kichaa. Mimi sio kichaa, nina akili zangu zote. Twende ndani ya safina, haleluya. Twende ndani ya safina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye safina yangu, ndiye safina yako. Ukiingia ndani ya Yesu leo, ukiingia ndani ya Yesu leo, ukamwambia Yesu niokoe, ninatubu leo. Ukikubali kutubu dhambi zako leo, umeingia ndani ya safina. Haleluya, haleluya. Ukiingia ndani ya safina leo, wewe umepona, tutanyakuliwa pamoja. Haleluya.
Wangapi wako tayari kuingia ndani ya safina leo? Wangapi wanasema mchungaji, nataka niingie ndani ya safina ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo aliyemwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Wangapi wanataka kuingia katika safina hiyo? Ukiingia katika hiyo safina, mpendwa, nisikilize nikwambie, ukiingia katika hiyo safina, vita vinakuja muda mfupi ujao. Baada ya kanisa kunyakuliwa, vita vinakuja. Sio vita tu, lakini baada ya kanisa kunyakuliwa, watu watakuwa na majipu kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Ufunuo 16:1 mpaka 16. Haya maji unayokunywa bombani yatakuwa yanatoka damu, yatakuwa yanatoka damu. Lakini sio hilo tu, mito yote itakuwa ni damu. Watu watakuwa na majipu ya kutisha katika miili yao. Kutakuja tetemeko ambalo halijawahi kutetemeka. Watu watatetemeshwa, watu watalia, hakutakuwepo na huruma tena. Huruma unaiona leo kwa sababu neema ya Yesu ipo. Wakati huo kutakuwa hakuna huruma tena. Hizi nyumba unazoziona hutaziona tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu oyoyoyo, matetemeko hayo yatavunja vunja nyumba zote. Zekaria 12, angalia mstari wa kwanza na kwenda mbele. Kuna tetemeko linakuja, litatetemesha dunia. Usiadharau maneno ya Mungu. Huo ndio mwongozo wetu, haya ndiyo maisha yetu. Usidharau neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yanakuja. Jua litashuka juu ya uso wa mwanadamu. Wakati una majipu, maji yote ni damu. Naongea habari za kweli. Soma Ufunuo wa Yohana. Naongea habari za kweli. Soma Ufunuo wa Yohana mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka 16. Maji yote yatakuwa ni damu. Jua litashuka juu ya uso wa mwanadamu. Jifikirie mwenyewe, jihurumie mwenyewe. Utakuwa wapi wewe ambaye umejifanya jeuri leo? Sitaki kuokoka. Hata mchungaji akihubiri unasema niliwahi kusikia haya mahubiri. Sasa kwa sababu umekaidi, hutaki Biblia, humtaki Mungu, unamtaka mpinga Kristo na vitendo vyake, utavikuta, utaviona, utajuta kuzaliwa. Oh! Mti wa mvinje, piga kelele, sema mti wa mvinje. Ongea kwa sauti, mti wa mvinje. Ongeza tena, mti wa mvinje. Mti wa mvinje tumesema ni mti usiooza, ni mti mgumu, mti ambao hautishwi na maji. Ndio napomalizia somo langu la leo, nisikilize nikwambie, mti wa mvinje ni mgumu. Nikuongezee tena, ni mti mzito sana. Ni mti mzito, mti wa mvinje. Ni mti mgumu, mti wa mvinje. Ni mti ambao uko maeneo mengi. Ukienda Moshi unaweza kuuona, ukienda Mbeya unaweza kuuona. Ni mti mrefu mzuri mnene. Mti wa mvinje ni mti mgumu sana, mti mgumu sana ndio uliotengeneza safina. Hey! Maneno hayo unayosikia ni maneno magumu sana kama mti wa mvinje. Maneno haya ninayokufundisha ni mazito sana kuyashika. Kukwambia acha mume wako huyo, kama mume wako ana wake wawili watatu, achana naye. Oyoyo, ni mti wa mvinje, ni ngumu sana kuipokea. Kuna watu wanasema ni Wakristo, lakini yeye ni mke wa tano, ni mke wa nne, na unasimama madhabahuni unaimba, unasema watu wote wanaenda mbinguni na wewe utaenda mbinguni. Sikiliza, chukua mti wa mvinje, chukua mti wa mvinje, acha ndoa ya mke wa tatu, ya mke wa tano, ya mke wa pili. Simama na Yesu. Bora usiwe na mume, simama na Yesu. Yesu anarudi, parapande na kwenda kulia, parapande na kwenda kulia. Acha ndoa hiyo, ndoa ambayo wewe ni mke wa tatu, wa nne, wa tano. Ndio naongea na wewe baba, umeoa mwanamke amewahi kuolewa mara tatu, mara nne, mara tano, unajivuna unasema wewe ni Mkristo. Acha hiyo ndoa, bora ukae peke yako unyakuliwe. Huyo ndio mti wa mvinje, huo ndio mti wa mvinje. Acha matakataka, mapambo yasiyokuwa na maana. Tulipoumbwa na Mungu hatukuumbwa na pambo lolote. Tunaenda mbinguni hivyo tulivyo. Usivae mavazi ambayo sio wanaume, usivae mavazi ambayo sio wanawake. Vaa mavazi mwanamke ya mwanamke, wanaume ya wanaume. Piga kelele, sema haleluya, haleluya, sema haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. Wana wa Anaki leo wanaingia makanisani, wanasema wameokoka. Wana wa Anaki wanaingia makanisani, wanasema ni Wakristo, lakini wamepasua sketi kuanzia juu, unaona mpaka nguo ya ndani ile pale. Akikaa viti vya mbele, anapanua panua miguu yake, anachezesha chezesha miguu yake ili mchungaji aone vipaja vya kuku vyake, azini aanguke. Hao ndio wana wa Anaki. Yesu anarudi, wana wa Anaki anakuja kuwachoma moto, anakuja kuwachoma moto kwa jina la Yesu, anakuja kuwachoma moto. Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu, ingia ndani ya safina. Mti wa mvinje ni mti mgumu sana. Neno la Mungu linaonekana ni gumu sana. Biblia inaniambia ya kwamba njia iendayo uzimani imesonga, nayo waionao ni wachache. Mchungaji, kama unaozesha washirika wako, yani mshirika wako alikuwa na mke wake Mbeya, alipokuwa na mshirika wake Mbeya, amekuja kwako anasema, mimi mke wangu alinikorofisha, nikaamua kumwacha, kwa nimemwacha nionyeshe mwanamke mwingine hapa kanisani, Bwana amenionyesha. Nawe mchungaji, bila kutumia msingi wa Mungu, ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kututenganisha. Unaanza kumwambia njoo nikufungishe ndoa, unamfungisha ndoa wewe na huyo mshirika wako na huyo aliyeolewa, wote watatu mnazini, hiyo mnaenda jehanamu ya moto. Ngoja nikwambie, ingia ndani ya zizi, ingia ndani ya zizi la kondoo. Yesu anaita kaskazini leo, ingia ndani ya Yesu. Yesu anaita leo Tanzania, ingia kwenye safina, ingia kwenye safina. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya moyo wako. Acha uzinzi, mtumishi wa Mungu, Mungu anakuona. Acha uzinzi, mtumishi wa Mungu, Mungu anakujua unavyokula kondoo wako mwenyewe, Mungu anakuona. Yesu anakuja, atakukuta huko juu ya hao mabinti. Yesu anakuja. Acha dhambi kwa jina la Yesu. Naongea na wewe Mkristo, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Unaimba kwaya, lakini wewe ni mchafu, ni mwenye dhambi mkubwa, ni mchawi, umeshindwa kwa waganga wa kienyeji. Ingia kwenye safina, safina, safina iko wazi. Nuhu aliwaambia njooni, njooni tuingie katika safina. Wakamwambia Nuhu, umechanganyikiwa. Mungu hawezi kuiangamiza dunia na wanawake wazuri namna hii na mabinti wazuri namna hii. Umechanganyikiwa, ondoka hapa. Sawa sioijua, sawa sioijua. Gharika ikawajia. Na mimi ninaongea hivi, kama mjaiona gharika wa Tanzania, kama mjaona mafuriko, nenda Afghanistan. Afghanistan leo, jana juzi, wanagharikishwa, wamekufa watu zaidi ya 271 wamekufa. Nenda Brazil, Marekani Kusini, angalia watu walivyozamishwa kwenye maji. Ni kila maeneo tu, yani nyumba zimezama, viwanja vya ndege vimezama, mifugo filia mbali huko kabisa. Unasema sijaona gharika, unataka uone gharika. Ngoja nikwambie, kuna mahali nimeona mvua inanyesha, mawe makubwa namna hiyo yanadondoka, yanapiga mpaka magari yanatoboka. Wewe unaniambia nasubiri nije nione. Usisubiri uje uone, ingia ndani ya safina leo, ingia ndani ya safina leo. Kwa taarifa yako, Papa unayemsikia Papa, mwezi wa 11 mwaka huu tarehe 17 anakwenda kufungua dini yake moja. Ametengeneza amri zake 10 sasa ambazo zinakinzana na amri 10 za Mungu. Anaenda pale kwenye mlima Sinai, karibu kidogo na mlima Sinai Misri, anaenda kusimika kanisa lake ambalo lina Wabudha humo, lina Wahindi humo, lina watu wa aina zote humo. Anaenda kufungua vitu vyake mwaka huu 2024, anaenda mwezi wa 11. Wewe bado umekaa unasema huyu mchungaji anaongea vitu gani? Sikiliza nikwambie, Waisraeli wanatakiwa mwaka huu mwezi wa 11 hekalu lile linatakiwa liwe tayari. Watakatifu tuwe macho, baragumu inakwenda kupigwa, parapanda inakwenda kulia. Utakaposikia walokole wameondoka, ujue umeshaachwa, ujue umeshaachwa. Utakaposikia walokole wote wameondoka, au watoto wote mtaani wameondoka, hawapo tena, hawapo tena, ujue tumeshaondoka. Njoo ufungulie kuku wetu, njoo uokote nguo zetu hizi hapa, rapo seketa, njoo uangalie hapa ndani kuna nini, labda uangalie visadaka vilibaki shilingi ngapi. Tutakuwa tumeondoka, tumeenda majuu, tutakuwa tumeondoka, tumeenda majuu. Rapo sakata. Nani huyu anasema nataka kuingia ndani ya safina? Nafasi iko wazi, mlango uko wazi. Mwanamke naongea na wewe, mwanaume naongea na wewe, mlango uko wazi, ingia kwenye safina ya Nuhu. Parapanda inakwenda kulia hivi punde, inakwenda kulia, sio muda mrefu, parapanda inakwenda kulia. Simama juu pale ulipo, kama nataka kuokoka leo, Simama juu pale ulipo. Unataka kutubu dhambi pale ulipo leo? Simama juu pale ulipo. Hapa kanisani, simama juu, simama juu hapo ulipo. Waombee watoto wako, muombee mtoto wako, muombee mume wako ambaye hajaokoka. Mambo mabaya yanaijia dunia, mapigo yanaijia dunia, mapigo yanaijia dunia, mapigo yanaijia dunia. Nisikilize niwaambie Watanzania wenzangu, wakati kanisa limenyakuliwa, wanawake wataendelea kuzaa, wataendelea kuzaa. Sasa wale watoto waliozaliwa, mpinga Kristo atakuwa na wachana kwa kisu, anawararua na kuwatupa chini. Ayayayaya, wanawake watakuwa wanabakwa, wanawake ambao umeokoka alafu umeachwa. Isaya 13 mstari wa 9 mpaka 14. Wanawake watatendewa jeuri mbele ya watoto wao, mbele ya familia zao. Hizo ndo tabia za mpinga Kristo, ndo tabia za shetani. Nisikilize, ingia, ingia kwenye safina, ingia kwenye safina mpendwa. Nani anataka kuingia kwenye safina? Weka mikono miwili mbinguni katika jina la Yesu. Naongea na wewe binti unang'amua macho pale. Naongea na wewe kijana unang'amua macho pale. Naongea maneno haya kwa uzito mkubwa. Safina, safina ni Yesu. Ingia ndani ya safina, tengeneza moyo wako kwa toba, kwa toba, kwa toba, kwa toba. Sema maneno haya kama umekubali unataka Yesu aingie ndani ya moyo wako. Hata kama umeokoka miaka 100 iliyopita, weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni, tuombe pamoja. Na mimi ninaomba mbele za Bwana. Hebu tuseme maneno haya. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi ya hakika, nisamehe Bwana, ninajuta maovu yangu. Bwana, kama ni picha mbaya naziangalia, kama wanawake wamekuwa marafiki zangu, nashirikiana nao kwenye biashara. Yesu, imetosha, nisamehe uovu wangu, imetosha, niokoe Bwana, nimekuja kwako, nipe moyo safi, nipe tabia safi, nipe utii, nipe unyenyekevu Yesu, na mimi niwe miongoni mwa watu watakaonyakuliwa. Usiniache, usinisahau, usinitupe. Niko tayari Bwana kufanya mapenzi yako, niko tayari Bwana kutii sheria zako. Tangu leo, tangu leo nitaomba, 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 nitakwenda ibada. Tangu leo, Yesu, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, usiniache Bwana, unitangulie Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Weka mikono yako hivyo na kuombea. Baba, msamehe mwanamke huyu, msamehe mwanaume huyu, msamehe dada huyu, msamehe kijana huyu, umsamehe kabisa dhambi zake, umsamehe, mfute katika kitabu cha hukumu, mwandike kwenye kitabu cha dhahabu cha watu wanaoingia mbinguni. Utukufu na kurudishia wewe Yesu. Asante kwa kuwa neno hili limekuwa ni dawa na limetuponya kupitia jina takatifu la Yesu. Asante kwa kuwa umetusikia. Amen. Tuonane.